Wanafamilia wa soka kwa miaka takriban 20, yaani barani Afrika, ilipata mshituko mkubwa sana mara baada ya kuona jina lake kwa miongoni mwa watu watakaohutubia kileleni katika kilele cha mkutano mkuu wa soka duniani, yaani World Football Summit pale Dubai. Sikuamini kuliona jina lake kwenye WFS. Si mwingine ni Senzo Mbatha Masingiza, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mkutano huo ambao unahusisha wanataaluma wa soka duniani na washiriki kama rais wa La Liga Javi Tebas, Andrea Agnelli na mwenyekiti wa Juventus Ronaldo de Lima wa Real Valladolid, mkurugenzi wa FIFA Emilio Gorasia, mastaa kama Jorge Valdano, ila Senzo pia upo kwenye kundi hili. Naanza kurejea historia yako kubwa na gundua kuwa uliwepo kwenye kamati ya maandalizi ya kombe la dunia mwaka 2010 pale kwa Madiba, ukiwa mkuu msaidizi wa kamati ile. Nikaendelea pia kushika kichwa changu juu ya historia yako, lakini bado nilitaka kujua zaidi. Wakati wako wa kuwa meneja utawala wa Orlando Pirates mwaka 2011 hadi 13 chini ya Daktari Ivan Hoza, licha ya ukubwa wa klabu ulifanya makubwa sana pale Mzansi. Ulichukua makombe matatu, Triple, ligi kuu, MTN 8 na FA Cup, lakini hukuona haja ya kusali na kuendelea kusalia hapo, ukaaga na kuondoka zako. Kabla ya kuelekea Platinum Stars, ulihudumu kwenye PSL kama mjumbe wa kamati ya tiketi ya ulinzi, kisha kuelekea Dikwena na kufanya kazi na mwenyekiti wa Cliff Ramora pale Platinum Stars, na ule mwaka ukapewa jina la Trophy Magnet, yaani sumaku ya makombe. Ulishinda nao MTN 8 na Telkom Knockout ama Knockout hapo Platinums. Ulijiuliza Septemba mwaka 2000 na ukaamua kujiuzulu zako mwaka Septemba 2017 mara baada ya mambo mengi pia kutokwenda sawa, ukaamua kuaga na kuondoka zako. Uliwahi kufanya kazi pale Pretoria na Bay United. Nakumbuka ulisema mwaka 2019 ndipo ulipokea simu ya rafiki yake pale CAF kuwa kuna tenda pale Simba Sports Club. Lakini pia haikuwa hivyo tu, na nachofahamu uliwahi kuandika kitu pia kikubwa sana Mei 2018, na nukuu hapa, "Football please save our future footballers." Hili andiko lilisomwa zaidi duniani kote, akademi ya club nyingine wanatumia kufundishia. Uliandika mara baada ya skendo ya Mwingereza Andrew Woodward na kashfa ya kocha Frank Darlington wa Nigeria. Dunia ilisimama kusoma akili zako. Moja ya vitu pia ambavyo naamini vitaendelea kukuweka kwenye ramani kubwa zaidi ya kuendelea kusomwa, kutazamwa, lakini pia kuangaliwa kwa kiasi kikubwa kati ya vile ambavyo uliweza kuvifikia. Sasa ndo ofisa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ndiye anayesimamia michakato yote ya usajili, ndiye ambaye amekuwa katika nguzo kubwa sana ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni. Kuhusu Simba ifanye nini, mafanikio Simba inayoelekea yako mikononi mwake. Ni miongoni mwa manguli ambao wameona njia na wamekuwa katika ramani kubwa sana kwa Tanzania hivi sasa. Mapambano ambayo Simba wanayapiga yako mikononi mwako mwamba. Namzungumzia Senzo Mbatha Masingiza kutoka South Africa, Afrika ya Kusini, mmoja kati ya wataalamu wa soka ambao Simba wamefanikiwa pia kuweza kuyapata. Hii itabaki kwenye kichwa changu na kumbukumbu zangu kwamba tunastahili kufanya vitu vya ziada pia kuwapata watu kama Senzo barani Afrika, Afrika Mashariki, lakini pia duniani kote, kwani ni moja kati ya wataalamu wanaotumia akili yake vizuri katika kulipangilia soka kichwani. Mwisho wa siku linachezwa uwanjani likiwa limekamilika. Hongera Simba, mmejua pa kulenga. Hakika Mohamed Dewji aliyekuelekeza kwa huyu mwamba, nikuagize tena, kama kuna mwingine ambaye atakuwa anaweza kumsaidia na walikuwa wanasaidiana na bado yupo, muulize walikuwa wakisaidizana na nani, na kama ni akili zake basi mtunzeni sana, endeleeni kumtumia vizuri.
Katika kutengeneza vijana wengine ambao baadaye tunaweza kujivunia juu yao. Mimi naitwa Kevin Novat. Hii ni Dream Online TV. Karibu tena baadaye. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha fanya hivyo, endelea kuwa nasi. Acha maoni yako kuhusiana na huyu mwamba. Lakini pia makala hii itaendelea na nitakuletea tena mwendelezo wake wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Kapita kote huko, alishawahi kuhutubia kwenye ama alichaguliwa kuhutubia kwenye ile World Wide Football Summit. Nazungumzia ule mkutano wa kimataifa wa FIFA ambao ulikuwemo na ni moja kati ya watu waliotambulika kuwemo katika huo mkutano. Nazungumzia World Football Summit, mkutano mkuu wa soka duniani. Karibu tena baadaye.